Asmani Nyamlani, makamu wa kwanza wa rais wa TFF, kakaangu Steven Mnguto, makamu wa pili wa rais lakini mwenyekiti pia wa Tanzania Premier League Board TPLB, viongozi wa TV3 wakiongozwa na ndugu yangu Emmanuel Skawa, wageni wetu kutoka Rwanda, kutoka Federation ya Rwanda pamoja na Rwanda Premier League Board, katibu mkuu wa TFF, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, wakurugenzi wa TFF, wafanyakazi wa bodi ya ligi na TFF, waalikwa wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, napenda kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa leo kwa tukio jingine tena la kihistoria. Ninasema la kihistoria kwa sababu kwa mara ya pili ndani ya kipindi cha miaka 11 tunaingia tena mkataba na televisheni ya nyumbani hapa kwa ajili ya kuweza kuonyesha ligi yetu ya NBC Championship. NBC Premier League inaonyeshwa na Azam, na sasa tumeanza na NBC Championship ambayo TV3 leo tunawapa haki za matangazo haya waweze kuonyesha. Kwanza nichukue pia nafasi ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu kwa kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa Tanzania. Tumekuwa na TV nyingi, lakini pia tumekuwa na mazingira mazuri ya kufanyia kazi, lakini pia na msaada wanaotupa wasaidizi wa mama, kwa maana waliokasimiwa kutusimamia kwenye michezo, wanaosaidia mchezo wetu wa mpira wa miguu na kuweza kufikia katika hali hii tulionayo leo. Ligi yetu ya Premier League, Tanzania Premier League, ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Ligi ya Championship itakapokuwa inarushwa na TV3 pamoja na TV3 Sports, nadhani dunia itaona kwamba wataona ligi ngumu zaidi katika ukanda wetu huu. Championship ni ligi ngumu kuliko hata Tanzania Premier League Board. Lakini pia itatusaidia kila kitu kuwa hadharani. Watu wametumia kutoonyeshwa kwa michezo hii live kuweza kufanya mambo yao ya ajabu, lakini kuna wengine kutumia nafasi hiyo hata kama hawajafanyiwa mambo ya ajabu kuzusha kwamba wamefanyiwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa hadharani. TV3 hamtajuta kuingia mkataba na TFF kuhusu hii ligi. Kwanza mmeingia kipindi kizuri, miundombinu ya viwanja iko mizuri na viwanja ambavyo havikizi tutakuwa hatutaviruhusu kuchezea ligi hii kama ambavyo tunafanya Premier League. Tunaenda sambamba kuhakikisha kwamba kiwanja ambacho kimeidhinishwa kucheza Premier League ndio hicho hicho kinastahili kucheza Championship, na kile cha Championship ambayo kitatumika kuchezea Championship lazima kiwe na vigezo kama vile ambavyo tumeviweka kwenye Premier League. Kwa hiyo mimi na hakika kama nilivyosema kwamba mtaonyesha Picha angavu zitakuwa angavu vizuri zaidi. Wenzenu wa Azam katikati hapo walikuwa wanaonyesha, tulikuwa tunaona brown zipo, na changamoto hiyo ilitusaidia kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba picha zile zinakuwa vizuri zaidi. Leo tunaanza na TV3 kwa championship, lakini pia sisi kama TFF bado tuna product nyingine ya Ligi 1 ambayo nayo tunatengeneza mazingira ikiwezekana nayo ipate fursa kama hii inayopatikana. Lakini pia baadaye zaidi tutakwenda pia kwenye RCL. Kuonyeshwa kwa ligi yetu kwa kupitia TV ya Azam kumesababisha mpira wa Tanzania ukawa juu na ukawa Afrika nzima ni gumzo, na nadhani siku sio nyingi duniani pia itakuwa ni ligi ambayo inazungumziwa. Na uingiaji wenu TV3 kwenye mpira wa Tanzania, hii ligi nayo tutaibeba na itakuwa ni ligi ambayo ni bora, ngumu, lakini pia itasaidia kuweza kupata wawekezaji wengine. Wawekezaji hao aidha watakuja TFF au watakwenda kwenye vilabu kimoja kimoja. Nipende kuvikumbusha vilabu, nafasi hii tuitumie vizuri kuweza kupata wadhamini na mambo mengine ya uadilifu, kuhakikisha kwamba requirement zote za club licensing zinafanyika ili kuweza kuwavutia wawekezaji. Nipende kurudia, sisi ni wasimamizi tu. Sisi tunamleta TV3, ataungana na Azam, kuna NBC na kuna wengine pia wataingia. Sio jukumu letu sisi kutafutia timu udhamini. Udhamini ni jukumu la timu kujitafutia wenyewe wadhamini wa klabu. Hiki tutakachogawana hapa ni kiasi kidogo ambacho hakiwezi kukizi kila kitu kinachotakiwa. Tutarudi kusimamia club licensing kama timu haitakuwa na uwezo wa kuhimili kucheza ligi kuu au kucheza championship au kucheza ligi 1, itarudi inakostahili. Manake imekuwa mtu anahangaika anapandisha timu kwenye daraja lililoko juu yake, hajajitayarisha kwenda kupambana na zile changamoto zilizoko kule, anakuja anakwenda kwenye vyombo vya habari anasema TFF haijatafuta mfadhili au mdhamini. Hilo halipo. Tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kwamba kila timu inayoanzishwa inayoshiriki kwenye mashindano ihakikishe kwamba inapokwenda kwenye daraja la juu ijitayarishe kuweza kukabiliana na zile changamoto na kuweza kufanya vizuri kwenye daraja la juu. Hatutasita na tuko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau tunaweka taratibu. Mmekuwa mnatusaidia sana kusaiti mifano mingi ya Ulaya, lakini Ulaya kama bajeti yako haikuruhusu kuwepo kwenye daraja lile ambalo umefika, inatakiwa urudi huko chini uhakikishe kwamba unacheza kwenye daraja lako ambalo unastahili kwa bajeti yako. Ni maneno makali kidogo, sio mazuri, lakini bila kuyazungumza hayo watu hawawezi kujitayarisha. Wao watatamani tu kufanya kila njia haramu, halali na nyingine za giza kuhakikisha kwamba wanapanda kwenda kwenye level nyingine. Lakini kubwa ya viongozi wenu tuko nao karibu na tunashirikiana nao kwa pamoja. Baada ya kuzungumza haya, mimi niwashukuru wenzetu wa TV3 kuona kwamba TFF kuna jambo la kuweza kufanya. Tumekuwa na mazungumzo muda mrefu sana na baadhi ya television, hata walikuwa wanaonyesha onyesha tulikuwa tunawapa bure, lakini nyinyi mlivyokuja mkasema hapana, tunaanza na hiki. Tunashukuru, tunajua tumeanza na kidogo, lakini tutakuwa na kikubwa. Na mimi niwahakikishie Nitathamini ujio wenu katika kipindi kigumu cha championship. Tutaendelea kushirikiana hata kama watu wataona kuna kitu kinawaka, lakini bado kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni TV3. Uongozi wetu na wasaidizi wangu, sisi ni waungwana, tunajali yule ambaye amekuja katika kipindi kigumu, na niwaahidi kwamba tutakuwa pamoja. TV3 itakwenda mbali, lakini pia championship itafika mbali. Asanteni sana. Kumbe hawajajitayarisha kwenye mambo mengine, lakini nitoe rai kwa wadau wote ambao wameamua kuingia kwenye hii tasnia ya mpira wa miguu, wajue kwamba Tanzania sasa hivi tuko kwenye level nyingine na tutakwenda kama level ambayo tuko. Hatutaki kurudi nyuma, hamna atakayekubali kurudi nyuma. Tutajitahidi kwamba tunasimamia taratibu ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba tunapata kilicho bora zaidi. Ndugu zangu wa Rwanda, karibuni Tanzania. Niliona kuna ratiba pia ya ndugu zetu wa Zambia, nadhani wanakuja karibuni, lakini pia kuna ndugu zetu wa Nigeria. Mjue kwamba sisi tuko mbali, lakini nia yangu pia kama rais wa CECAFA ni kuhakikisha kwamba ukanda wetu unakuwa sio kimbilio la watu kuja kuhakikisha wanapata point. Tutajitahidi, tutashirikiana na wenzangu. Wamekuja wenzetu wa Rwanda hapa, sio kwamba wanajifunza kwetu, sisi pia tuna ambao ya kujifunza kwao. Tutajifunza, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Watakuja majirani zetu Zambia, tutajifunza na wao watajifunza, tutabadilishana. Watakuja wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Nigeria wako mbali zaidi, timu zao zilikuwa tunacheza nazo zamani, kama unacheza na Nigeria ushajipanga kwamba, lakini bahati mbaya kwa vitu ambavyo hawakujitayarisha nayo, ligi yao nayo haiko katika hali nzuri, imebaki ni timu ya taifa ndio inafanya vizuri. Lakini yote hayo tutashirikiana na wenzetu ili kuweza kuhakikisha kwamba yanatusaidia. Wenzetu wa Rwanda wana mambo mengi mazuri wameyafanya, lakini pia niwape rai wenzetu wa Rwanda wako hapa wajifunze yale mazuri, yale ambao wanaona yana changamoto watatuambia, lakini niwaambie kufanya kazi kwa pamoja kati ya bodi ya ligi na federation ndio waliotufikisha hapa. Niwaombe mkirudi huko muhakikishe kwamba mnafanya kazi kwa pamoja bila kushiriki.
Ya meza kuu kiujumla, habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa TFF pamoja na timu nzima ya TFF na bodi ya ligi kwa kutoa sapoti kubwa kwa ajili ya hili jambo kulifanikisha kupitia TV3. Sisi kama Star Times, TV3 inaonekana kupitia decoder ya Star Times pekee, ambayo ni decoder ambazo zote mbili, decoder ya antena na decoder ya dish. Antena channel namba 131, lakini dish 197. TV3 sasa takriban miaka miwili na zaidi ambayo inakuwa kwa kasi. Sisi kama Star Times tunatoa sapoti kubwa sana kuweza kuwafikia Watanzania walio wengi ambao ndo watumiaji wa decoder za Star Times. Kwa hiyo kwa hii NBC Championship ambayo hivi sasa inaenda kuruka kupitia rasmi kupitia TV3, support yetu kubwa ambayo tutaifanya kwanza, hizi channel zote mbili TV3 pamoja na TV3 Sport, hivi karibuni zote zitakuwa kwenye picha ngavu, nikimaanisha HD. Makofi jamani. Hii yote kwa ajili ya kuboresha quality ili yule mlaji ambaye anaona awe anapata picha halisi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, naomba nikudokeze tena kwamba TV3 wamejipanga sana na pia tumewapa support kubwa sana. TV3 kazi yao sio tu kurusha mechi, lakini TV3 itahakikisha tukishirikiana nao kila mkoa tunaoenda au kila mechi inayofanyika huko mikoani au hapa Dar es Salaam, jukumu la kwanza kuwa engage au kuwaweka karibu pia wananchi, pia kuwafikia kila sehemu, sio kurusha tu. Kwa hiyo kutakuwa na vipindi special ambao kabla ya mechi kurushwa vitakuwa vina involve wananchi kupata maoni na mahojiano hapa na pale kwa ajili ya kukuza na kuboresha soka letu la Tanzania. Kwa hiyo hicho ni kipindi rasmi ambacho kitakuwa tunapata maoni, na moja ya maoni ambayo tumeamua kufanya hivyo kwa kushirikiana na TV3 Star Times kwamba tuangalie ni jinsi gani, ni wapi ambapo tutaweza kusaidia na kuwekeza. Lakini ikumbuke kwamba TV3 kupitia Star Times inaonekana zaidi ya nchi saba Afrika, kwa maana ya kwamba mpira wetu utakuwa. Kwa hiyo si swala la kuonyesha tu, lakini pia wachezaji wetu wataweza kupata nafasi ya kujiuza au kuuzika nje ya nchi, kwa sababu Star Times inapatikana nchi zaidi ya 23, lakini TV3 kwa kuanza itapatikana katika nchi 7 ikiwepo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Mozambique na South Africa. Kwa hiyo huko kote tunapatikana kama Star Times au Starset, lakini vile vile TV3 itakuwa inaonekana, lakini huko mbeleni tunaweza tukaipeleka nchi zaidi ya 15. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tunashirikiana na TV3 kuweza kukuza soka la Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba niseme ya kwamba nawashukuru sana, na TV3 na Star Times tumejipanga kuweza kubroadcast, lakini kubwa zaidi kwamba tumezoea mlaji yule anakuwa mechi ni nyingi, kuna mechi zinaweza zikaonyeshwa mechi tatu, lakini niwatoe hofu wa Tanzania kwa sababu ya kwamba TV3 na Star Times imejipanga kwa sababu mipira yote itaruka live vile vile. Si lazima ukawa mteja wa Star Times, lakini ukiwa na app ya Star Times ambayo ni Star Times On, mechi zote utaziona live. Kwa hiyo naomba nimalizie kusema ya kwamba sasa ni wakati mzuri wa wananchi wote kufika nafasi yao ya kupata dekoda za Star Times kipindi hichi ambacho ni kipindi kizuri. Wanapata dekoda ya Star Times kwa bei ya punguzo ya 20,000, ile dekoda antena pekee, huku ukihitajika kununua kifurushi 22,000, lakini dekoda dish kwa shilingi 79,000 full set ikija na kifurushi cha super bure mwezi mzima. Asante sana. Asante.